Mzazi ndo anatakiwa awe wa kwanza kujua amezaa nani. Lakini bahati mbaya siku za leo wachawi wanajuaga the first, wanajua huyu mtoto anayezaliwa tumboni ni nani. Lakini Mungu alitaka wewe kabla hata mtoto hajazaliwa ujue unazaa nani. Unazaa mfanyabiashara au unazaa mkulima, unazaa nabii, unazaa mchungaji, unazaa nani? Usipojua umezaa nani, mtoto anaweza badilishiwa majukumu akaishi kitu kingine ambacho sio kile ambacho Mungu ametaka aje nacho duniani. Lakini sio kweli kwamba wako wamezaliwa ili wawe majambazi. Sio kweli kwamba watoto wako wamezaliwa ili wawe walevi. Kwambia mlevi yoyote unayemwona leo ni mtumishi wa Mungu ambaye amebadilishiwa majukumu. Sawa? Sasa ulitakiwa wewe kama mzazi umejua umezaa nani hapa duniani, kwa sababu ifuatilia vizuri, na baadhi ya wazazi akiangalia namna mtoto wake anavyoenenda na kukua, kwa sababu Mungu amewapa upeo na neema ya kujua, unajua huyu mtoto atakuwa afanye hichi, atakuwa aishi hapa. Ukisoma Biblia, wakati ambao Mungu aliruhusu mtoto azaliwe, Mungu alikuwa na assignment. Mtoto akizaliwa atakuwa nani, atafanya nini? Kuna mama yake anaelekezwa, kisha aunywi pombe, auvuti sigara, yaani vile mtoto atakapozaliwa mama alitakiwa akae wakati ana mimba yake. Sasa kumbe mzazi anamfunuliaga kwamba mtoto wake ni nani. Mzazi ndo anafaa kujua wa kwanza kwamba huyu mtoto, kwa nini Mungu ameruhusu akapita kwenye tumbo langu? Kwa nini Mungu ameruhusu akazaliwa kwenye familia? Kwa nini Mungu alipa mtoto mwanaume? Kwa nini Mungu alipa mtoto mwanamke? Hakuna bahati mbaya yoyote wewe kupata mtoto wa kiume. Hakuna bahati mbaya yoyote kupata mtoto wa kike, sababu kila mtoto sio kupita kwenye tumbo la mwanamke akazaliwa duniani, hajazaliwa kwa bahati mbaya. Hata kama mimba yake imechukuliwa chini ya mti, amezaliwa kwa ajili ya mpango mkamilifu wa Mungu peke yake. Yoyote, hata kama amezaliwa na kichaa, amezaliwa, Mungu ameruhusu azaliwe. Tayari kuna mpango wa Mungu upo ndani ya huyu mtoto, tayari kuna kusudi la Mungu lipo ndani ya huyu mtoto. Ndio mpango wa Mungu huyu mtoto azaliwe kwa sababu ya hilo kusudi, kwa sababu ya huo mpango. Ndio maana Mungu anaruhusu huyo mtoto azaliwe. Mungu akisharuhusu azaliwe, tayari ana mpango naye. Yaani anaambiwa kabla hujazaliwa nilikujua. Huyo mtoto kabla hajaingia kwenye tumbo tu la mama yake, Mungu ameshamjua kwamba huyu ni fulani, aingia kwenye tumbo la fulani, atazaliwa mwaka fulani, atazaliwa kwa sababu 1, 2, 3. Mama au baba anatakiwa ajue kusudi la huyo mtoto kuzaliwa kwenye maisha yako. Nini? Asipojua mtoto atakuwa kwako ukiwa unamlea, atakuwa ni mtoto wako tu kawaida. Adui atawekeza agenda yake ndani ya mtoto. Badala mtoto wako awe baraka kwako, utajikuta unaanza kulia kwa sababu ya mtoto uliyemzaa mwenyewe. Utajikuta unaanza kuomboleza kwa sababu ya mtoto uliyemzaa mwenyewe ambaye alitakiwa awe baraka kwako, lakini ghafla anageuka na kuwa laana. Na hakuna chochote ambacho Mungu anakupa ili kikuhuzunishe. Mungu amekupa watoto ili uwafurahie. Watoto ni kama maua juu ya meza, wanapogeuka kutoa machozi, maana yake wamekuwa kitu gani? Wamekuwa vitunguu maji. Ukianza kuona imekuwa hivyo, unafaa kujua kwamba shetani aliwahi watoto wako akawaendesha, akaweka kitu kingine huko ndani. Ili leo wacha Mungu aimba aende waliko watoto wako, wafunguliwe akili, wafunguliwe fahamu zao, wafunguliwe mawazo yao, wafunguliwe hatima zao, wafunguliwe akili zao, zao ziachiliwe, yale makusudi ya Mungu ndani yao